Kila mtu.
Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trending mtandaoni kuhusu Irene Uwoya bana. Irene Uwoya bana, inavyosemekana marafiki zake wote ni wa kiume. Unajua mimi toka nimfahamu Irene Uwoya najua tu marafiki zake ni wa kiume, wengi wao ni wa kiume.
Ah, hiyo nadhani kwamba yani hiyo inategemea kwamba ni mtu ambaye maana najua yani huwezi kuwa kipindi chote tu kwamba ukawa na marafiki wa kiume, lakini hiyo inategemea labda huenda katika hiyo ukuaji wake, umeona, mpaka kufikia hapa kuna jambo ambalo lilifanyika ambalo sio poa, umeona, kuna yani katika hao marafiki ambao walikuwa nao jinsia ambazo zimefanana, umeona, yani wote kwamba mdada kwa mdada, mdada kwa mdada, umeona. Sasa kuna labda kuna mambo ambayo yanaenda tofauti, isitoshe kama jinsi anavyosema, unajua wanaume kidogo ni wa kweli eh?
Wanaume ni wa kweli, huwa wanakwenda lidi, ukizingua wanazingua.
Ni wa kweli. Wanazingua.
Lakini bana, hebu tunukuu maneno ya Irene Uwoya. Baada ya kuonekana sana marafiki zake wakubwa kuwa ni jinsia ya kiume, mashabiki wengi walitaka kufahamu kwa nini Irene Uwoya rafiki zake wengi ni jinsia ya kiume. Kupitia interview yake na waandishi wa habari
Pia Irene, umekuwa ni miongoni mwa wadada ambao umekuwa na marafiki wengi wa
amezungumza bana kujibu swali hilo. Irene kajibu swali hilo bana,
Yani
kiume, na ni tofauti na wasanii mbalimbali ambao tunaona hapa Bongo walikuwa
wadau waliokuwa wanauliza bana kuhusu kwa nini wewe marafiki zako ni wa kiume.
Alafu hata hivyo isitoshe yani watu wanataka kujua kwamba ni kwa nini, unajua ni kama vile ni kitu ambacho kinashangaza.
pamoja na wadada wenzao. Kwa nini waga wanapenda sana kuwa pamoja na wakaka wa kiume?
Mi na sio jana ujuzi, mi toka niko mdogo asilimia 90 ya marafiki zangu walionizunguka ni wanaume.
Irene bana, hebu tukatazame interview hiyo alafu turejee, tutakuwa tumeshapata majibu kwa nini anasapoti marafiki wa kiume na sio wa kike.
Yeah, iko hivyo.
Twende tukatazame video hiyo kisha turejee.
Wanasema kwamba watu wao unaozunguka nao ndoa zao zina heng heng kwa sababu yako, ni kweli?
Sio kweli, wake zao wananijua vizuri na wanaelewa kwamba wale tu ni marafiki zangu na ni watu ambao tunashirikiana sana, na niseme tu labda ni watu ambao nimeona wako wa kweli, wamenyoka. Ukikosea wanakuchana, ukifanya kitu kizuri wanakupongeza, tofauti na wanawake kuna utofauti kidogo.
Kama
Bana Irene bana kazungumza toka utoto marafiki zake wengi ni wa kiume. Kwa hiyo hiyo ni asili toka utoto kuwa marafiki zake, yani toka kule alipokuwa kwao kipindi alikuwa mtoto.
Kwamba yani ha bless mashoga.
Yani hana shoga yangu sijui nini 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 nipitie nini, yeye marafiki zake walikuwa ni wa kiume.
Shoga yangu si hivyo, njoo nichukue nipitie si na nini. Alafu hata hivyo mimi nilichokuja kugundua hapo kwamba unajua na msaada mwingi sana kwa mtoto wa kiume na kwa fast unajua eh? So hiyo eh? Yani kwamba mtoto wa kiume anakuwa msaada wake mpigia simu kama hivyo inakuwa uko fast sana tofauti na jinsia ya kwake mwenyewe. Umeona ni kama sasa hivi labda mimi hapa au na rafiki yangu wa kike, yani nikimwambia kitu anaamini kweli kwamba hili jambo linakuwa limekaaje. Umeona kwamba hili swali liko serious. Tofauti na ambaye nikimwambia labda mwanangu kwamba hii swala kuna moja mbili tatu, na kama basi haina shida nitalifanyia, nakuja babu, nakuja. Umeona? Umeona?
Irene bana kazungumza mambo mengi kuhusu marafiki wa kiume kama tulivyotazama, lakini Irene wadau na wenyewe hawakukaa mbali, walikomenti komenti zao hapo chini, wakaendelea kuzungumza bana, Irene bana unahatarisha ndoa za watu.
Wazao kuzumu
Irene anahatarisha
ndoa za watu.
kwa nini asitafute wanaume ambao hawana wake ndio wawe marafiki zake?
Lakini huyu sawa, ni swali zuri, lakini pia ukiangalia pale kwamba unajua huwezi kusema hivi, unajua rafiki sio kumtafuta. Rafiki anakuja anakuja kulingana na yeye, anakuja mwenyewe kulingana na mazingira yako kwamba mtu anaweza kukutana kwenye chai.
Anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo huwezi tu kwenda kubisha hodi kwamba alo mimi natafuta rafiki. Umeona kwamba ase mimi nataka uwe rafiki yangu. Umeona hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ina maana urafiki unakuja taratibu, unaona hatimaye unakuja kumuona kwamba huyu ni mtu muhimu.
Irene bana, mwingine mdau huyu hapa. Kwani Aristote ni rafiki yako au ni chawa? Aristote ni rafiki yako au ni chawa? Ni chawa wako?
Kwa jinsi Irene alivyoweka wazi hapo. Yule ni rafiki yake.
Rafiki yake. Na sisi tunajua bana Aristote anaga rafiki ni machawa. Au bana huyu Aristote ni chawa wake bana. Huyo ni chawa bana. Irene ni chawa yule. Kwa sababu bana Aristote anajiita chawa Pro Max. Lakini mwingine bana mdada mzuri.
Lakini yule anaweza akawa ni chawa, lakini sio kwa ni rafiki yani.
Afu ni rafiki. Ni chawa afu ni rafiki, yani vyote viwili inaweza kuwa ni sawa, chawa afu kawa rafiki.
Ni rafiki.
Lakini huyu hapa mwingine anasema Irene wewe ni mpambanaji sana.
Inawezekana.
Sana na sana. Mungu akubariki. Mwenye nacho huongezewa bana.
Mina
Mwenye nacho
uongezewa.
asiyokuwa nacho hunyang'anywa vyote, hata kama ulichokuwa nacho unanyang'anywa.
Ah, wabongo.
Ni hivyo.
Ile tasmini za wabongo.
Mimi unajua hiyo nimeanza kuisikia zamani.
Hapana.
Ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume.
Ah, tayari kashazaa.
Lakini anazaa dume alafu mama anakufa linabaki lile dume. Unaona inabidi tena ukaliuze lile dume.
Ah, sasa sio kwenda kuuza. Kinachofanyika pale kwamba inabidi uanze kufanya. Sasa unajua ng'ombe wanafanya kazi ya mashambani. Ukiangalia kama hiyo huko mikoani kule.
Sasa dume sasa subiri sasa. Hilo dume moja utalipeleka shambani litalima lenyewe.
Ah, inategemea umediza. Unaona kama hiyo sawa.
Ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume.
Sawa.
Lakini ng'ombe wa tajiri anazaa, akizaa anazaa jike.
Ah, inategemea na kamati.
Kudade.
Kwa sababu inategemea na kamati kwa sababu hao
Sio kamati. Ndio maana hao alioposti hapa anasemaje? Mwenye nacho huongezewa, asiyekuwa nacho hunyang'anywa kabisa.
lakini wakati mwingine ya nani naweza nika
Unaweza kumpinga kidogo alio comment kuwa mwenye nacho huongezewa.
naweza uongeze, lakini
Hata subiria, ngoja nikwambie kitu kimoja.
kwa sababu ukisema kama hivyo, ngoja nikwambie, kwa sababu ukisema kama hivyo kwamba mwenye nacho uongezewa, basi unadhani alikipataje?
Subiri, hata kwenye maandiko sasa. Mungu mwenyewe alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema nina fimbo.
Na fimbo.
Unaona? Kwa hiyo asingekuwa nacho Mungu angeachana na Musa bana. Mpenzi msikilizaji wa leo.
Hapana. Hiyo mimi hapana, mimi naona hiyo hawezi kuwa angeacha naye vipi?
Unabishana na maandiko.
Kwa sababu iko hivi, alipomuuliza una nini mkononi mwako, kwa sababu aligundua wale ni watu wengi. Kwa sababu wana wa Israeli usingeweza kuwatoa Misri bila bakora.
Sasa si ndio maana akamuuliza una nini mkononi mwako?
Kwa sababu
Sasa ndio maana na Mungu huja anauliza una nini mkononi au una nini mfukoni mwako? Nina 1000. 1000 hiyo inazaa inakuwa 2000. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online.
ila nakubali. Kwa sababu gani? Hata Yesu aliwauliza wanafunzi wake kwamba kuna samaki waliobaki, wamo, mikate imo.
Wapo lazima. Yaani hiyo ni mikate.
Hiyo mikate ikazaa mikate, samaki ikazaa samaki.
Kwa hiyo ukiwa nacho unaongezewa.
Nakubali.
Mpenzi msikilizaji
Kitunzo ulicho nacho.
wa Safi Online, kuweka comment yako hapo chini bana, kisha share, mimi nitakusoma bana. Safi.